Watu wa ajabu ni kawaida sana kuwepo katika historia ya dunia. Watu ambao tafsiri za historia zao zimekuwa na kigugumizi kikubwa sana, wapo, wataendelea kuwepo, lakini historia zitazidi kudumu. Karibu sana siku ya leo, hii inaitwa Bongo Star Media. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, nikukaribishe kwa mikono miwili. Hapa ndipo nyumbani pa historia na makala. Siku ya leo wacha tumfahamu Jean Lafitte. Huyu mwamba alikuwa ni haramia na mtekaji meli mkubwa sana, raia wa huko Ufaransa. Karne ya 18 alisumbua sana Ufaransa. Sasa kuna kiongozi mmoja wa serikali alitangaza dau la dola za Kimarekani 500, ambapo kwa kibongobongo kwa sasa ni kama milioni 1 hivi, lakini kwa kipindi hicho, my brother my sister, ilikuwa ni hela nyingi sana. Alitangaza kwamba atakayefanikisha kumkamata Jean atalipwa dola za Kimarekani 500, sawa na milioni 1. Sasa kwa kipindi hicho tunaweza kuashumu hata ilikuwa ni kwenye milioni ngapi, milioni hata 4 au milioni 5 huko. Sasa naye Jean akatoa dau la pesa za dola za Kimarekani 5,000 kwa atakayefanikisha kumkamata ama kumteka kiongozi huyo aliyesema Jean akamatwe. Aisee, ilikuwa ni patashika sana. Unadhani ilikuwaje? Nini ambacho kiliweza kujiri? Karibu sana, kama bado haujasubscribe kwa channel yetu, ungana nami kila siku hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kupata historia ambazo kila siku nitakuwa ninakusimulia. Emu, wacha tusonge na historia hii, nikwambie nini ambacho kiliweza kujiri. Je, Jean alikamatwa ama huyo gavana yeye ndiye ambaye alitekwa? Historia ilikuwaje? Aisee, historia zina mambo mengi sana ya kipekee ambayo yatakaya na kuumiza kichwa sana, lakini kuna mengine yatakufurahisha sana kama haya. Huyu mwamba anaitwa Jean Lafitte. Huyu alikuwa ni haramia ambaye ni mzamiaji, ni mnyang'anyi ama mvamizi mkubwa sana wa meli wa kipindi hicho katika bahari. Ilikuwa ni karne ya 18 huko kuelekea karne ya 19. Hakuna uhakika wa wapi huyu mwamba aliweza kuzaliwa, japo inatajwa kuwa alizaliwa huko mjini Bordeaux, Ufaransa mwaka 1780. Kazi zake nyingi za uharamia Lafitte alikuwa akizifanya baharini. Ilikuwa ni upande wa huko Amerika ndiko alikuwa anafanya shughuli zake za utekaji nyara na shughuli zake za uharamia. Na hata Ulaya pia aliweza kusogea sana katika nchi za Mexico na Uhispania, huko alikuwa bado anafanya dili zake hizo hizo za utekaji. Mwamba alijiimarisha vizuri sana, aliweza kuimarisha ngome kubwa sana hadi kufikia hatua kuweza kuwamiliki watu zaidi ya 200 kuwa kama wafanyakazi wake. Lakini pia akaona hii haitoshi, akawafanya wafanyakazi wa kike na wa kiume. Lakini mbinu ya kipekee aliyoweza kuimudu na kuitumia ili aweze kuishi maisha marefu na ili maadui zake wasiweze kumkamata, aliwaajiri watu wengi sana. Imagine watu kama 200 ambao watamsaidia katika kazi zake, lakini pia watamsaidia katika ulinzi wake. Unakaa na mtu bila kujua kwamba huyu ndiye mlinzi wa Jean. Mnasuka mpango wa kwenda kumdhuru ama kumkamata, kumbe mwenzako ni shushushu wa Jean muda mrefu sana. Anapeleka taarifa, Jean inakuwa ni ngumu sana kukamatika ama kuweza kudhurika. Sasa kutokana na uhalifu wake mkubwa sana wa kuteka meli kubwa za mizigo katika usawa wa bahari ama katika maji, miaka 1800 huko ilikuwa ni skendo kubwa sana kwamba Jean anateka sana meli. Jean akiteka meli, hakika hiyo meli, shehena, mizigo mikubwa iliyoweza kubebwa lazima itakuwa ipo chini yake. Sasa gavana mmoja wa serikalini katika serikali ya huko Uhispania aliwahi kutangaza kuwa yoyote atakayefanikiwa kumkamata huyo nguli wa uharamia ambaye anafahamika kama Jean atazawadiwa dola za Kimarekani 500, zaidi ya milioni 1 ya Kitanzania kwa sasa, lakini kwa kipindi hicho ilikuwa ni pesa nyingi sana. Huyu Jean baada ya kusikia hivyo akaona huyu mzee asintanie, hanijui kwamba mimi ndo mbabe wa ubabeni. Akasema sio kesi. Ajabu ni kwamba jamaa naye akatangaza dau kuwa yoyote atakayefanikisha kumteka ama kumkamata gavana huyu wa serikali atampa dola za Kimarekani 5,000, zaidi ya milioni 10 za Kitanzania kipindi hicho. Bana, sio poa. Gavana akawaza akawazua.
Akasema mbona maisha yangu yatakuwa hatarini? Yaani mimi nimetoa ofa, atakayefanikisha kumkamata mwamba nampa milioni 1, lakini yeye ameona hapana. Atakayefanikisha kumkamata huyo mbweha wa serikalini nampa milioni 10. Gavana akawaza na kuwazua, serikali pia ikamshauri kwamba hilo shauri achana nalo, kwa sababu itakuweka katika wakati mgumu sana. Kuna watu wanatafuta pesa kwa udi na uvumba, watakukamata, watakuteka. Wakikuteka basi maisha yako yanakuwa yapo hatarini. Kwa hiyo mwamba wa serikalini ama gavana ikabidi aachane na hiyo ishu, na mpango wa kumkamata mwamba ukawa umekufa. Mwamba akavimba katika maisha yake yote baharini akiwa ni mtu wa kuteka nyara meli kubwa ambazo zilikuwa zina shehena kubwa, shehena ambazo zina thamani kubwa sana. Walihangaika sana kumtafuta ili kumnasa mwamba, lakini wapi, waligonga mwamba, hawakuweza kumdaka maisha yao yote. Baadaye Jean alikuja kufariki mnamo mwaka 1826 katika kisiwa kinachofahamika kama Mujeres huko Yucatan nchini Mexico. Ilikuwa ni mnamo mwaka 1823 akiwa na umri wa miaka 40. Ndicho kipindi ambacho mwamba aliweza kufariki dunia, lakini serikali ilihangaika huku na kule, wapi, haikuweza kumnasa. Huyu ni mmoja kati ya watu wakubwa mashuhuri kuwahi kutokea katika historia ya dunia, lakini walikuwa ni maarufu sana kwa shughuli za uvamizi. Mwamba aliitesa sana serikali, alisumbua sana serikali. Baadaye alikuja kufa, lakini serikali kamwe haikuweza kumkamata. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku nitakuwa kinara kukupa historia mbalimbali ambazo zimewahi kutokea. Wewe pia na imani utaenjoy sana. Lakini pia kama kuna story ama historia unatamani nikusimulie, niambie hapo chini katika comment kwamba unatamani na unawiwa sana nikusimulie historia kuhusu tukio gani. Mimi rafiki yako Bongo Star, na hakika nitakutafutia madini ya kutosha, nitakuletea historia yake. Wewe rafiki yangu utaenjoy, mwanafamilia wa Bongo Star Media. Siku ya leo tuishie hapa, nikukaribishe sana kama we ni mgeni. Hii ndiyo nyumba ya makala, nyumba ya burudani. Siku njema iwe nawe. Kama upo safarini, Mwenyezi Mungu akusaidie safari yako iwe poa sana. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media na mimi ni Bongo Star.